Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi. Basi kama kawaida yangu, leo ninaleta somo zuri sana kwa wale wote wafuatiliaji mnaonifuatilia katika ukurasa wangu huu. Basi wewe kama ni mgeni, ninakuomba uweze kulike. Basi kama wewe ni mgeni, ninaomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo. Basi moja kwa moja utakuwa umeungana na mimi katika vipindi mbalimbali. Huwa natoa vipindi mbalimbali na pia huwa naelimisha na pia huwa nafundisha masomo mbalimbali na elimu nzuri ya kusaidia jamii mbalimbali zinazotuzunguka. Basi pia ninapenda pia kuwatangazia ndugu zangu wa Kenya, maeneo ya Eldoret. Dokta wenu nitakuwepo kesho. Nitaanza safari, nitafika kesho mida ya usiku huko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia nitatoa huduma mbalimbali katika maeneo hayo kama upo. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kuweza kutujalia kuwa wa afya na tukiungana katika masomo yetu na katika elimu mbalimbali. Basi leo pia nimependa niweze kuungana nasi kumshukuru kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amesaidia sisi tukiwa na afya nzuri, basi tukiendelea na masomo yetu hapa hapa. Leo hii umeona mbele yetu nimeleta kiazi. Hicho kiazi unachokiona hapo ni kiazi kikubwa chenye miujiza mikubwa, chenye mambo makali. Ni kiazi gani? Ni mti gani? Hichi ni kiazi cha mti au kiazi hichi kinaitwa nyahinga. Kama unasikia dawa inaitwa nyahinga, basi ujue ndio hii. Kama ulikuwa hujaiona unasikia mtu anasema nyahinga na wakati haijui nyahinga ndio hii. Mimi naleta vitu ambavyo ninachimba mimi, natengeneza mimi na nakuonyesha live bila chenga. Sio nikuletee maneno matupu. Ninakuletea kile ninachokijua ili nikufundishe na wewe ukione hapa kwamba nyahinga ndio nini, ndio kitu kama namna hichi. Ukitoa magamba yake hayo inabaki inakuwa nyeupe na unga wake unakuwaga mweupe kama unavyoiona hapo. Kisha ikatakata vizuri inakuwa nyeupe. Inatumika katika masuala mbalimbali. Kisha ichimba vizuri, inatakiwa uwe na mtama mweupe unaipulizia. Hii ni dawa ya kutetemekewa, ya kuheshimiwa. Mfano wewe kiongozi, mbunge, waziri, raisi, mwalimu, mwanajeshi, askari, kazi yote unaifanya, mfanya biashara, wakubwa wakubwa na wadogo, utetemekewe, basi unatakiwa pia uwe na dawa ya namna hii au katengenezewa dawa namna hii, basi utatetemekewa na kila mtu na watu watakuheshimu na watu watakusifu. Basi inatumika namna gani? Dawa hii inatumika kuoga. Inatumika kuoga kwa maji ya baridi au kwa maji ya uvuguvugu. Kisha kuwa imetwangwa au magamba yake, unawekewa kwenye maji, unatumia kuoga ukiomba utetemekewe, uheshimiwe kazini au kwenye biashara yako. Hayo ndio maajabu yake. Pia ina uwezo wa kumfanya mwanamke akapendwa katika ndani ya nyumba, akatumia kuoga, kusafishia nyumba yake, au na maji ya mtoni au ya ziwa au ya bahari. Basi ni dawa nzuri sana. Pia ni dawa inayoinua nyota. Inatakiwa unanunua kitenke au kanga, basi unafunikwa na dawa namna hii, nyota yako unang'alishwa, inakuwa ni nzuri zaidi. Pia inatumika kwa ajili ya maswala, unaweza ukaigeuza ikafanya maswala mengi mazuri mazuri mazuri, ukatumika kuchoma, ukatumika kuoga, ukatumia kujivusha, pia kuchanjiwa. Nachanjiwa vizuri dawa hii. Baadhi ya chale, kuna sehemu za chale katika mwili, kuna sehemu za bahati, watu wengi hawajui. Kuna sehemu za bahati ambazo dawa kama hizi zinatengenezewa, Mambo yako yanakuwa ni mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa yangu madogo, kwa uchache wa elimu yangu niliyowaletea, basi wewe kama mgeni uweze kusubscribe hapo na kulike na kushare. Namba zangu za simu ni 07 45 38 28 90, pia 06 56 57 86 14 28. Pia namba ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 254 717 97 98 06. Nikiwa Kenya piga namba hiyo. Wale mtakuwa kwa Kenya basi kwa ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi nipigie kuanzia kesho au kesho kutwa, ishara mtapata huduma zaidi. Mungu awabariki.